Mmeona? Niliwaambia ilikuwa lini? Ilikuwa November ikiishaisha ama December ikianzaanza. Niliwaambia Samabanis wanakuja, na wakikuja mjichunge sana, wanawaletea kaswende na kisonono na maukedi, na hamkujua, hamkutaka kuniamini. Sasa hii umeona, si mimi nimesema, unaona gazeti inasema aje? Alafu kwanza kuna ingine tena wamewaletea na mjui. Kuna ingine inaitwanga ukanda ujeshi. Ukanda ujeshi ingine ni mbaya. Hiyo ni mbaya. Hiyo sasa mtu anakupeanga hiyo, kanaingia ndani ya mwili yako, kana relax, kana kaa dormant, kana time tu ile siku uko na mashida, ile siku umekuwa na ma-stress ndo kanakuja sasa. Kana kustrike, kana kugonga, alafu unajikuna magwadi mbele ya watu, unaona? Hiyo inaanga aibu. Hiyo ikiamua kukustrike lazima utajikuna magwadi mbele ya watu, unaona? Hey, mimi niliwaambia hamkusikia. Inafaa pia muende mchunguze hiyo ukanda ujeshi. Hiyo pia iko, unaona? Si kaswende na kisonono peke yake. Alafu uzuri ya huku US, ukiwa na hizo makaswende, ukanda ujeshi, kisonono, ukitaka kupepetana na mtu lazima uende umwambie, mimi niko na kaswende, kisonono, ukanda ujeshi. Unataka bado tupepetane? Mtu atakwambia ama hapana, unaona? Kwa sababu usipofanya hivyo, mtu ataenda atakushtaki huko kwa karau, na ukishtakiwa unaweza fungwa, unaona? Alafu pia ukienda kutibiwa, ya record inaonyesha uko na kaswende, ukanda ujeshi na hizo vitu zote, unaona? So huwezi toroka, huwezi jificha. So ukitaka kupepetana na mtu lazima umuelezee. Juu ukimpatia aende akushtaki, watafanya uchunguzi alafu watapata jina yako kwa county, unajulikana uko na kaswende na ukanda ujeshi. Mimi nikikuja Kenya, mimi naenda tu kukaa mashambani. Mimi mambo ya tao sitaki hata kidogo.
We, watu wangu mko wapi? Wale wenye wanafikanga pale airport unapata dry spell ndio hiyo yani. Mko wapi? Kuna kaswende. Kenya kuna gonoria ingine kali, eh? Kwa hivyo mkifika Kenya na hizo maharaka zenu ati mnataka kutolewa dry spell, mtu anakwambia, "Aki, I like it when we are in darkness. Oh my God, switch off the light." You have to be very careful, guys. It is, by the way, it is not a laughing matter. It is happening right now in Kenya, Nairobi, the capital city of Kenya. We, afadhali mimi nikae single. Sasa mimi naona nikienda Kenya ni kama nitaelekea na huko. Sijui nitaenda Burundi ama ni Tanzania ama ni Congo. We, niende nitolewe dry spell huko. Hmm? We, nimeogopa Kenya. Imagine sisi tuko hapa Gulf tunasema, we, unajua mimi aki hiyo siku be wangu ni atanikujia airport. Nakwambia nitampea hug tufike eh. Twende tufanye ile kitu. My friend, endeni hospitali, international hospital. Kwa sababu sahii Kenya, Nairobi kumeharibika. Endeni hospitali mupimwe vizuri. Endeni hospitali ikiwezekana. Endeni hospitali tatu. Mimi siwezi sema ni Kenya niko na bwana. Sina bwana na sina boyfriend na sitaki ex. Not unless kama kuna mtu wako hapa Saudi Arabia mwanaume, hiyo siku tutaendanisha. Huyo atanitoa afadhali nitolewe dry spell. Guy, mimi unajua guys, hiyo kitu nilitumiwa na Maina. Hebu niwaangalilie simu guys. Nilitumiwa na Maina nikaona kama ni mchezo. Hii? Na kumbe watu wananipenda hivyo kidogo kidogo. Unajua Maina, kuna zile vitu akinitumia naendanga kwa Google, naenda kuangalia. So mi naenda kukutana, naona kumeharibika mbana.
Hebu niwaangalilie kama hiyo kitu, we, yani kitu imeoza, my friend. Oneni. Oneni. Hata sitaki kuwaonyesha. Hebu sikieni vile Maina aliniambia.
We, Karembo, si unajua mimi nakupenda. Aki, kabla mtu usikubali mtu akuingishe hiyo kitu yake kama uoni. Mwambie atoe uangalie kwanza alafu avae condom. Atakuambukiza hii gonorrhea. Usikubali. Ambia mtu nataka kitu naona mchana, na kama hataki uone kwanza aende akikauka. We.
We, guys, hii kitu bana. Uwi. Mimi hata siwezi nikaiangalia mara mbili. My friend, please take care. Yani hii kitu, imagine, hebu niwaonyeshe vizuri guys. Imagine, angalieni hii kitu vile inakaa. Sijui kama mnaweza ona. Mnaona vile inakaa? Hebu iangalieni. Yani kitu ina Haki, may God help us. Imagine hii kitu inakaa hivyo, alafu aende akuingishe kwa kariva between kako. The moment amekuingisha kwa kariva between kako, utaanza kutoa zile dudu kwetu tunaziitanga miena, sijui zinaitangwa aje kwa Kiswahili. Zile kitu ikioza zinaendanga zinaanza kukula. We, yani kadudu kakitoka hizo vitu, you better die with your dry spell. Na mujue pale Qatar kuna HIV AIDS. Sijui kama mliona hiyo post. Msichana alisema yeye alikemboi lakini ako na pesa mingi, akaenda akapatana na mubaba huko akamwambukiza ukimwi, but ako na a lot of money. Wababa wetu wa Saudi Arabia, hebu nitafuteni, twende mkanitoe. Twende mkanitoe dry spell. We, mimi sitaki kupewa kisonono, gonorrhea, syphilis. No. We, sasa sio nini? Sasa sio nini inaitwa aje? Hii kitu sasa sio corona, saa hii ni gonorrhea inavuma hapo. We fika hapo na madry spell zako, alafu you are there akwambia, aki babe, mi sitaki kukuona, nataka tuzime light. Hujui kama anataka kukumwagia hizo mamienya zote. We, run my friend, run. Angalia hiyo kitu mchana. Unajua hata saa zingine kanaweza kuwa ni kamoja kameingia. Kwa hivyo hata huwezi jua, my friend, enda TZ utafute. Najua watu watanitusi. Lakini do investigation, be smart. Be smart my friend. Usikuje ukaanza kuregret. Ulienda Qatar kutafuta, ukafika Kenya, ukapeana kariva between, ukapewa maugonjwa, pesa zote zenye ulikuwa umefanyia kazi, ukaanza kutibiwa nazo. Can you please be very careful? Hey! Ati, oh, hello, najua babe. Eh? Hey! Ati, aki babe, nikujie airport. Najua wewe na dry spell sijui ni nini. Hey, hata huwezi kumbuka Mungu kwanza, unakumbuka boyfriend wako, my friend. Hey, guys, let me know what you think in the comment section. Don't forget to share, like, turn on the notification bell, subscribe and share with your friends so that hata wao wanaweza saidika. Bye for now and I love you so much. May Almighty Father guide you. Allahu Akbar.